Maana sasa hivi umeanza kunipanda kichwani sasa. Unaona kama mtoto mwenzio, si ndio? Yaani wewe kunipangia maisha mimi wewe? Wewe. Kwa kuwa basi mimi sio babako wa kukuzaa unaendelea dharau, au sio? Lakini ujue mimi ni babako tu.
Baba? Wewe unajua thamani ya kuwa baba wewe? Eti unajiita baba. Wewe una hadhi ya kuwa baba wewe? Hivi ni baba gani ambaye anaweza kufanya ushenzi ndani ya nyumba yake? Tena nimekosea. Sio ndani ya nyumba yako. Unawezaje kufanya ushenzi ndani ya nyumba ya mama yangu aliyoitafuta pamoja na baba yangu? Tena mbele ya macho yangu na kuona kabisa afu unajiita baba. Unajua thamani ya kuwa baba wewe? Kwanza nikwambie tu. Kwa sasa hivi sikuchukulii wewe kama baba yangu. Nilikuwa nakuheshimu sana siku ya kwanza. Ila tokea nilivyoanza kujua upuuzi wako wewe, nikwambie tu kweli. Nakuchukia, nakuchukia, yani kaa ukijua sikujui wewe kama baba yangu. Nakuchukulia tu kama, yaani nakuchukulia tu kama mchepuko wa bi mkubwa wangu.
Unasemaje? Wewe unaona sasa ushakuwa wewe. Unanipanda kichwani, si ndio eh?
Sio na kupanda kichwani. Kwenye ukweli lazima ongeleke ukweli. Yaani unapokosea kuelekeza ni jambo, yaani ni lazima.
Ah. Kwa sasa hivi umekuwa unataka tupandishiane tujue nani mwanaume humu ndani, si ndio?
Sio nani mwanaume. Sio kama nimekuwa na kuelekeza kwenye ukweli lazima nikwambie ukweli. Wewe ni mtu mzima, lakini mambo unayofanya ni ya kitoto.
Ah, sasa ngoja nikuonyeshe mtoto wangu. Ushakuwa kweli, au sio? Ushakuwa nakuuliza. Ushakuwa?
Mwache mtoto bana.
Wewe. Unaona mtoto wako huyu? Huyu ana adabu kabisa huyu. Yaani mimi huyu namwagiza kaniwekee maji afu ananijibu mimi ujinga.
Kwani nini kinaendelea? Sasa ndio umpige ngumi mangumi mtoto?
Baba, kama umeamua kuuza utumbo, basi usiogope nzi.
Unaona? Hivyo ndo anavyonijibisha hivyo, ndo majibu yake. Ndio ulivyomfundisha huyo mtoto. Najua huko ndani.
Hii simu ya nani? Mbona ngeni humu ndani? Hii pochi sio ya mama. Aka.
Wewe kijana ujambo? Mbona mtoto wako anamsalimia itiki? Anaonekana anadharau huyo.
Achana naye, mtoto wenyewe jeuri.
Sawa.
Unaona ushenzi wako umeamua sasa uamue kuleta mpaka nyumbani. Hivi mzee utaelimika lini wewe? Hivi utaelimika lini? Unajua sasa nikikaa kimya, nikiendelea kukaa kimya utaniona mimi mpuuzi. Utaniona mimi ni mjinga. Mbona unafanya mambo ya kijinga? Yaani unafanya hayo ni mambo ya kijinga unayoyafanya. Ina maana hizo loji uko nje zote hazitoshi, umeamua kufanya sasa ndani ya nyumba.
Naona kama sikusikii vizuri. Ngoja nisogee karibu. Unasemaje?
Hivyo utaelimika lini? Utaelimika lini baba? Unajua wewe ni mtu mzima lakini nakuona wewe ni mjinga tu. Yaani sasa mimi naanza kukuona wewe ni mjinga.
Ina maana sasa hivi umeanza kunipanda kichwani, si ndio?
Da, natamani nikueleze ushenzi wa mume wako anaofanya ndani ya hii nyumba, lakini naogopa. Naogopa kukusababishia mawazo mama yangu, kwa sababu bila wewe hakuna chochote ambacho kinaweza kuendelea humu ndani, na furaha yako ndo muhimu sana kwangu kuliko kitu chochote. Kwa hili utanisamehe mama yangu.
Mwanangu vipi? Mwanangu, mbona kama upo sawa?
Mama, hivi ulikuwa unampenda sana baba?
Nilikuwa nampenda sana baba yako. Kwa nini umeniuliza hili swali leo mwanangu?
Hamna. Nilitaka tu kujua.
Kujua tu mpaka muulize baba yako hivyo leo.
Kuna mahakama ya mapenzi ningeenda kushtaki, penda tena misiwezi, yamenipiga risasi. Oh, ona, oh, oh, ona, oh, matajiri nao.
Hivi mume wangu, maji ya moto ndio ya kumpiga vile mtoto?
Kwa anavyonijibu yule unaona yuko sahihi, si ndio?
Lakini maji ya moto si yako bafuni? Kwa nini umpige mtoto vile? Au kuna jambo lingine linaendelea mimi silijui?
Jambo gani?
Mpaka mnapigana na maji hapo bafuni ya moto.
Mimi nina haki ya kumtuma yule Kibula kama mtoto wangu. Naona unamtetea mtoto wako wakati umesikia kila kitu pale. Hivi yule mtoto ni wa kunijibu mimi kweli ujinga kama yule? Unamtetea sana mwanawe. Inaonekana wewe na yeye kitu hichi kimoja. Sasa nitaondoka humu ndani niwaachie nyumba yenu. Niwaachie nyumba yenu muendelee kuishi.
Sasa mume wangu, mbona umefika mbali sana jamani?
Usi namuona mwanao ndo anapatia, mimi nakosea.
Basi kipenzi changu. Sasa mume wangu umefika mbali. Mimi sijataka tufikie huko. Mimi nilikuwa naulizia tu.
Nikajua uko pamoja na mtoto wako.
Hapana.
Hata hivyo mke wangu Kibula ameshakuwa yule.
Lakini mume wangu usifikie huko. Si unajua mimi nakupenda sana eh? Au kubusu sana. Nakupenda sana, usifikie huko sana mume wangu.
Sikiliza nikwambie. Nimekaa nimefikiria. Yule ananijibu vile kwa sababu ashabaleza hivi. Na ashakuwa. Ningemfanyia hata mpango tumtafutie hata kisehemu naye akae.
Mume wangu.
Tubaki wenyewe tujiachie.
Mume wangu bado anasoma hivyo unajua eh? Si unajua hilo lakini.
Basi haina shida, ila kaa naye uongee naye vizuri. Unanidharau sana.
Mimi nitaongea na yule ni mwanangu, atanisikiliza.
Ufanye hivyo.
Unanijua akili zangu. Mimi nikivurugwa mimi naondoka hapa.
Basi punguza hasira. Mbona uko na hasira hivyo lakini?
Hamna, nakutania tu.
Kweli. Si nakumbuka ulivyonikuta mume wangu alipofariki. Nilikuwa sina raha kabisa. Nimekuwa na wewe. At least unanipa hata furaha. Kwa hiyo ukianza kusema hapo mume wangu mimi nakosa raha bwana.
Basi ukae na Kibula uongee naye.
Mume wangu. Hamna shida, yule ni mwanangu, nitaongea naye.
Aache dharau. Maana ujue mimi ni kama baba yake.
Ndiye anajua.
Sasa ukiona ananidharau afu na wewe unafurahia, mimi nakuwa sipendi.
Jamani, mimi nimefurahi kweli mume wangu.
Natakiwa uwe upande wangu.
Mimi wote nawapenda. Nampenda mwanangu nakupenda, ila wewe nakupenda zaidi, lakini mwanangu pia nampenda.
Basi sawa, haina shida.
Asante mume wangu. Ngoja mimi nikaandae chakula.
Sawa.